Bana, fresh sana.
Uko poa?
Niko poa.
Siku nyingine tena leo mmemwaga tena Pascal Segi Wawa. Baada ya miaka 5 ndani ya Simba.
Yes.
Unajisikiaje?
Ni burudani tu, mambo ni bulbul kabisa kwamba tulikuja kumwagilia moyo na nashukuru kila mwana Simba ameondoka na furaha iliyokuwa nzuri sana. Tumemwaga mchezaji wetu pendwa Pascal Wawa kwa wema kabisa, hata mwenyewe anajisikia burudani na anaweza akatoa machozi kwa furaha.
Kikubwa zaidi kwa Pascal wako, kwa Pascal Wawa ndani ya miaka 5 ndani ya Simba ni kipi unakikumbuka?
Mimi nachokumbuka kwa Pascal Wawa ni mchezaji ambaye yani ukongwe wake, maana amekuja Simba akiwa ni mkongwe, lakini ukongwe wake ilikuwa ni tishio nyuma sana pale, ni tishio kubwa sana pale nyuma katika ukuta wa Simba, hususan katika mashindano ya kimataifa. Alikuwa anaonyesha ule uzoefu wake kwamba ukizungumzia beki Pascal Wawa basi ujua kabisa pale nyuma kuna mtu tishio. Kwa hiyo mimi naamini mpaka anaondoka Pascal Wawa ni swala tu la muda kwamba ametumikia kwa ubora sana, hata kama anapokwenda ni swala kwamba kila kilichokuwa na mwanzo kina mwisho, lakini anaondoka aliyakuwa bado, mimi nadhani wana Simba bado tunampenda na tunamhitaji. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba kila laheri huko aendapo na Simba kwake patabaki kwa nyumbani.
Kwa mabeki waliobakia unawashauri nini wakiige kwa Pascal Wawa ili waweze kufanya vizuri ndani ya Simba?
Mimi nilikuwa nafurahia ile experience aliyokuwa nayo na confidence aliyokuwa akionyesha kwenye mchezo, ni kitu ambacho kilikuwa kinanipa imani sana pale nyuma anapokuwa Pascal Wawa. Japokuwa tulikuwa tunafungwa sometime, lakini sehemu tu kwamba hata umweke nani lazima utafungwa, lakini Pascal Wawa anaondoka kipindi akiwa ni mchezaji bado mzuri. Mimi nategemea huko anapoenda ataenda kwenda kuendelea kufanya vizuri huko aendako.
Kiwango cha Simba leo walizocheza tofauti na mechi mbili zilizopita, mechi ya Mbeya City na KMC, cha leo nakizungumziaje? Kipo juu zaidi au kimedrop kidogo?
Mimi naamini kiwango ni kizuri kwa sababu mwalimu anawapa nafasi wale wote ambao walikuwa hawapati na wanaopata kwa pamoja wacheze kuonyesha uwezo wao. Mimi naamini kwa kuwa tunashinda na ni mchezo mzuri ambao wanauonyesha na kiwango kizuri ambacho tunakiona.
Mnaelekea Mbeya na watani zenu wanaelekea Mbeya na kombe wanakabidhiwa Mbeya. Nyinyi mkiwa pale mnajisikiaje?
Sisi haitushtui. Yaani si ilituuma ile kuona Berkane akichukua kombe ndio ilituuma sisi. Hatuwezi kushangaa kuona eti Utopolo anachukua lile kombe kama kwanza kombe gani na spilingi. Sisi tungepewa sisi tusingechukua kombe na spilingi. Sisi wenyewe kama tungekuwa tunachukua kombe si mwakani nachukua kombe, hatuchukui kombe kama lile. Mimi nakwambia kweli, sisi hizi kutuma itume ile kombe la NBC. Si imetuuma kule Berkane na Orlando wanapopokonyana kombe la klabu bingwa, kombe la shirikisho. Sasa hizi kutuma kwa Utopolo anachukua hilo kombe lake la makando kando, kombe achukue tu, lakini mwambie akae akijua kwamba mwakani mapema sana atalirudisha. Mapema sana na anavuliwa ubingwa mapema tu.
Shukrani sana bibi.
Haina shida.